Imekuwa inanishangaza sana. Hakuna mtu wa muhimu duniani kama Mkristo. Hakuna. Umuhimu wa mtu sio cheo. Umuhimu wa mtu ni wajibu alionao katika jamii. Umuhimu wa mtu unatokana na wajibu aliopewa katika jamii. Na wajibu wa mtu unapaswa kugusa maisha ya wengi na kusababisha mabadiliko na maendeleo, mabadiliko chanya na maendeleo katika maisha yao. Na ukiangalia kwa makini utagundua ni Mkristo tu ndiye amepewa wajibu ambao hakuna mtu mwingine duniani amepewa wajibu huo. Wajibu aliopewa Mkristo duniani hakuna mtu mwingine. Kwa maneno mengine, Wakristo ni wastahiki duniani. Si kama naongea na Wakristo asubuhi ya leo. Wajibu huo ndio unaoweza kubadilisha ulimwengu kwa ufanisi mkubwa sana na kuwavuta wengi kwa Kristo. Mwokozi Yesu asifiwe. Ukifungua pamoja na mimi katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ile ya 5 mstari mmoja tu wa 13. Injili ya Mathayo sura ile ya 5 mstari ule wa 13. Kitabu kile cha Injili ya Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 13, Biblia inasema ninyi ni chumvi ya dunia. Lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Tuombe. Mtakatifu Mungu mwema, Mwokozi na Bwana wetu, wema wako kwetu ni wa ajabu sana. Liinuliwe juu sana jina lako, maana peke yako unastahili kuabudiwa, kutukuzwa, kuhimidiwa, kusifiwa na kila mwenye mwili. Asubuhi hii tuko hapa katika nyumba yako ya ibada. Tunafungua mioyo na fahamu zetu kwa habari ya neno lako, ili ile hazina ambayo umeiweka kwa ajili ya kila mmoja wetu, kila mmoja akapate iliyo sehemu yake sawa sawa na ulivyokusudia, ili wewe utukuzwe na sisi tuishi maisha kama ulivyotukusudia, katika jina la Yesu Kristo. Watu wa Mungu wakasema amen. Mwandishi wa kitabu hiki amejulikana kama Mathayo. Ana jina lingine anaitwa Lawi. Huyu ni Myahudi, anatoka katika ukoo wa familia ya mzee Yuda. Kwa hiyo ni Myahudi huyu. Ni mmoja kati ya wanafunzi 12 wa Bwana Yesu. Huyu alikuwa anaandika akiwaandikia, anawaandikia Wayahudi wenzake, hasa wakiwa ndio wapokeaji wa kwanza wa ujumbe. Anawajulisha vizuri sana, kuwathibitishia huyu Yesu ambaye alizaliwa kijijini Nazareti, wasitaraji mwingine, ndiyo huyo aliyetabiriwa miaka mingi iliyopita. Anawathibitishia kwa kuwaelezea jinsi ambavyo huyu mambo yote yaliyonenwa kwa habari zake na ndivyo ilivyotokea. Kwa hiyo utakuta kitabu hiki ndicho kimetangulia kama kitabu cha mwanzo baada ya Agano la Kale, na ndicho kitabu ambacho kina nukuu nyingi sana za Agano la Kale. Yesu wetu asifiwe. Kuwathibitishia kwamba yeye ndiye Masihi. Na kwa Wayahudi ukisema Masihi umezungumza kitu kikubwa sana. Masihi na mfalme wa milele.
Haya maneno mawili anayadhihirisha vizuri sana Mathayo katika kitabu hiki sana. Amejaribu kueleza kwa kifupi kuzaliwa kwake, mazingira, na analeta maisha yake na mafundisho yake. Anapoandika maneno haya, huu ni mstari miongoni mwa mambo ambayo ameyatamka Bwana Yesu yenye maana ya kina sana. Kwa alijaribu kueleza vizuri. Unajua, kwa Wayahudi ilikuwa ni shida mpaka leo. Wapo Wayahudi wamemwamini Yesu, lakini kuna Wayahudi na Waisraeli wengi ambao hawajamwamini Yesu tunayemwamini sisi. Nini inashindwa kuingia akilini mfalme wa wafalme kuzaliwa kijijini? Na sio kijijini tu, akazaliwa katika mazingira ambayo mstahiki hapaswi kuzaliwa. Na sio hivyo, walioleta taarifa kwamba amezaliwa mfalme wachunga mifugo. Yaani hizo anwani zote zimekosewa. Watu na kaniki zao wanashuka mjini na fimbo. Nini? Wametutokea kundi la malaika. Ninyi mnatokewa na malaika. Akili zenu zina akili sana. Nini? Wakatuambia amezaliwa mfalme wa wafalme. Mifugo mmemwachia nani? Iko tu huko. Rudini. Hakuna anayeelewa. Tuliingia sinagogi moja la Wayahudi hapa Nairobi. Huyo msimamizi wa sinagogi tunamhoji maswali mengi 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 katika utafiti, alafu akatuuliza, ninyi ni akina nani? Sisi ni wanachuo lakini ni Wakristo. Wa nini? Wakristo. Ninyi Kristo gani? Yule aliyezaliwa Nazareti. Alicheka mpaka akakaa chini. Jana alikuwa anatuona sisi kama kuna wazanga duniani sisi. Kwa hiyo wapo hawaelewi. Sasa Mathayo anaandika kuwathibitishia huyo ndiye. Asifiwe Yesu. Katika mstari tunaosoma, Bwana Yesu anatamka katika mambo ambayo ametamka akiwaambia watu wake katika mafundisho yake ya muhimu sana. Hili anatamka akiwaambia wale wanafunzi wake, anawajulisha wanafunzi wake wajifahamu wao ni nani katika ulimwengu huu, katika jamii ya wanadamu, chumvi ya dunia. Hasemi mtakuwa chumvi ya dunia. Ninyi ni chumvi ya dunia. Hasemi jitahidini kuwa. Anasema ninyi ni chumvi ya dunia. It's a definite article, chumvi ya dunia. Ninyi ni. Wala hasemi jaribuni kuwa chumvi ya dunia. Jibidishe. Anasema ninyi ni chumvi ya dunia. Lakini tena anasema ikiharibika itatiwa nini hata ikolee? Alafu anasema haifai tena kabisa. Unajua kwa Kiswahili ikipangwa namna hiyo ni mambo mengine kabisa. Haifai tena kabisa. Maneno makubwa, makubwa sana, magumu. Unajua kama hufai tena kabisa, hufai hata kuwa mbolea. Halafu anasema ni kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Nikashangaa, hakuna wanyama wanatajwa hapo, ni watu tu. Na kwa Kiswahili ikielezwa kukanyagwa na watu ni kiwango cha mwisho cha dharau ya juu sana. Kukanyagwa na watu ni kupata dharau ya juu sana, ambayo hakuna dharau ya baada ya hiyo. Ndio maana unakanyagwa na watu. Mathayo akalishika hili, anatuandikia, anawaambia wanafunzi wajitambue hivyo Waishi hivyo. Huo ndio wajibu wao popote walipo duniani wa Kristo. Chumvi ya dunia. Sema pamoja na mimi, chumvi ya dunia. Kwa nini Yesu anatumia msemo huu chumvi ya dunia kuwaita wanafunzi wake? Kwa nini? Alimaanisha nini? Kulikuwa na maana gani ya kina anayoikusudia waipate? Msemo huu ulimaanisha nini hasa? Na kwa nini anatumia msemo huu kuwaita wale waliomwamini? Unajua, msemo huu aliukuta umetumiwa na Waebrania hata kabla Yesu hajaja duniani katika mwili, miaka 1000 kabla msemo huu ulitumika. Ukisikia mtu anaitwa yule ni chumvi ya dunia, iko maana kubwa sana. Maana hiyo ndiyo maana ambayo ni ya kina na hasa inatokana na matumizi ya chumvi. Na msemo huo ulikuwa na hiyo maana ambayo ndilo jambo ambalo ni ujumbe wa Yesu kwa wanafunzi wake wa wakati ule na sisi wa leo. Huu msemo kwa Waebrania ulikuwa na maana zaidi ya 10. Kusema tu chumvi ya dunia, msemo huu ulikuwa na maana zaidi ya 10. Leo tuangalie moja tu kwa sababu ya program tulizonazo leo. Tuangalie moja tu. Na maana hii inatokana na matumizi ya chumvi. Chumvi ilitumika kama kiungo muhimu sana katika chakula cha binadamu na wanyama ili kutia ladha, yaani muonjo mzuri, kutia ladha. Hebu tuseme kwa pamoja, kutia ladha. Kutia ladha. Hapo tulikuwa tunafanya mazoezi, sasa tutamke kutia ladha. Safi kabisa. Chakula cha wanyama na cha binadamu ilibidi kuweka chumvi. Nini? Kutia ladha. Ladha ni muonjo mzuri. Wataalamu wa maneno ya Kiswahili wanasema ladha ni vionjo mbalimbali ambavyo binadamu aweza kuvitambua kwa ulimi wake wenye vikundi vya seli vionjo kama 400 hivi. Kila mtu ulimi wake una vikundi vya seli vionjo kama 400 hivi. Kwa hiyo unaweza kutia kitu, unaweza kutia vitu vingi tu na vyote ukavionja ukajua muonjo wake. Ukatia pilipili, ukatia limau, ukatia sukari, ukatia asali, ukatia chumvi, ukaweka na pilipili, zote unasikia tu kwa pamoja, kwa pamoja tu. Kwa mara moja yote, kwa sababu ya vile vikundi vya seli vionjo juu ya mlima, juu ya ulimi. Sio kama naongea na watu wa Mungu asubuhi ya leo. Vyote kwa mara moja, vyote. Ndio nasema ladha. Na ladha vile vile ni hisia za utamu, uchungu, ukakasi au kuwasha apatao mtu atiapo kitu kinywani. Ladha ni hisia za utamu, uchungu, kuwasha au ukakasi apatao mtu atiapo kitu kinywani. Ndiyo maana Nabii Ayubu katika sura ile ya 6, Ayubu mstari wa 6 anasema, je, kitu kisicho na ladha chaweza kulika pasipo chumvi? Akaongezea akasema, au je, ute wa yai una tamu iwayo yoyote? Mstari wa 7 anasema, roho yangu inakataa hata kuvigusa, kwangu mimi ni kama chakula kichukizacho, kwa kukosa tu chumvi. Na wao walijua hii sana. Chakula kisicho chumvi hakina ladha, kinachukiza, kinakosa mwonjo mzuri.
Hakifurahishi, hakitii hamu ya kula. Kwa misingi hiyo, Bwana Yesu aliposema ninyi ni chumvi ya dunia, alimaanisha kuwa Wakristo wote popote walipo duniani, katika shughuli zao zozote, wahakikishe wanakuwa chumvi duniani na si vinginevyo. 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 Watie ladha maisha ya wengi yasiyokuwa na ladha. Jambo la kujiuliza ni hili: je, jamii inayokuzunguka mahali ulipo, mahali unapoishi, mahali pako pa kazi, katika shughuli zako zozote, inapokuonja wewe inapata ladha gani? Utamu, uchungu, kuwasha au ukakasi? Jamii inayokuzunguka inapokuonja wewe maisha yako, wanapata ladha gani? Ndio mambo ya msingi ya kujiuliza. Yeye tuliyemwamini anasema wewe ni chumvi ya dunia. Lakini jamii inapokuonja leo inapata ladha gani? Utamu wa Yesu, uchungu, ukakasi au kuwasha? Wanapata hisia gani? Kama wewe ni mwanasiasa, ni mwanasiasa Mkristo au Mkristo mwanasiasa? Unajua iko tofauti kubwa sana. Kinachoanza kinaweka msingi. Mwanasiasa Mkristo ni tofauti kabisa na Mkristo mwanasiasa. Tofauti. Mtaalamu Mkristo na Mkristo mtaalamu wanatofautiana sana. Wakikuonja kiroho wanapata ladha gani? Unajua kuna mfanyabiashara Mkristo na Mkristo mfanyabiashara. Ni tofauti kabisa. Mfanyabiashara Mkristo anafanya chochote ili mradi apate hela. Kinachoanza kinaweka msingi. Mkristo mume wa mtu ni tofauti kabisa na mume wa mtu Mkristo. Tofauti. Mkristo mume wa mtu anajua kabisa kuna mahali atapeleka hesabu ya mambo yake. Anajua kabisa. Lakini mume wa mtu Mkristo anakuambia usinichezee, utarudi kwenu. Kuna Mkristo msomi na msomi Mkristo wanatofautiana sana. Mkristo msomi anatumia elimu alionayo kueneza ufalme wa yeye anayemwakilisha. Msomi Mkristo ni kwa maslahi yake. Wanatofautiana sana. Ni kujiuliza tu.
Wakikuonja unapata ladha gani? Vitu ulivyo navyo ulivipataje? Nilisoma na mtu ambaye hesabu walipishana, na hiyo ilifahamika kabisa. Walimu, wanafunzi walifahamu huyu ndugu yeye na hesabu, hata kwa maombi na kufunga, ilikuwa inajulikana. Siku moja tukiwa katika mtihani wa mwisho wa mwaka, akapata sijui ni bahati au ni nini, akawekwa akaketi na mtu anayezielewa vizuri. Na unajua ile madawati ya zamani mnakaa wawili, mmoja huku mwingine huku, dawati limejaa hivyo. Yeye alikuwa na shughuli moja tu, kupiga jicho na kuhamisha jawabu tu. Piga jicho, hamisha, piga jicho. Akazifuma. Mwalimu alipokuwa anatuletea matokeo, sio kawaida mwalimu kutaja alama za mtu. Takiwa tu anakupatia karatasi yako, utaenda uone mwenyewe. Lakini hii karatasi ya mwisho akabaki nayo. Tukamwona tu anaangalia anasema, na wewe. Akamtaja jina akasimama. Baadaye akamuuliza, wewe kabisa. Anafungua 86. Wewe ulifanyaje? Akajibu kwa ujasiri, hatulali. Hatulali. Sasa kwenye karatasi yake, maana ile karatasi ilivyokaa, hapa kuna swali, katikati hapa kuna nafasi unatakiwa uoneshe njia, halafu huku jawabu. Hapa kwenye kuonesha njia pako wazi hapa, ila jawabu lipo. Akampatia fursa, akamwambia kuna mapungufu kwenye karatasi yako, njoo ofisini. Akampatia masaa mawili aoneshe njia, haya majawabu aliyapataje? Shughuli ndio iko hapo. Masaa mawili yaliisha. Kuna watu wana vitu, ukiwauliza walivipataje, maelezo hayanyooki. Shida sio kuwa na vitu, ulivipataje? Wa pili sura ile ya 6 kuanzia mstari wa 3. Wakorinto wa pili sura ile ya 6 kuanzia mstari ule wa 3. Biblia inasema hivi: tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe, bali katika kila neno tujipatie sifa njema. Bali katika kila neno tujipatie sifa njema. Bali katika kila neno tujipatie sifa njema. Bali katika kila neno tujipatie sifa njema, kama watumishi wa Mungu. Alafu anaeleza vizuri sana. Vizuri sana. Anataja mambo ambayo hata yakikupata endelea kuwa chumvi. Hata yakikupata. Sasa mimi nikitaja, wewe unasema tujipatie sifa njema. Nikitaja wewe unaitika tu tujipatie sifa njema. Katika saburi nyingi. Hiyo sauti. Katika saburi nyingi. Safi kabisa. Tukienda hivyo itakuwa vizuri. Katika dhiki, katika misiba. Na misiba ipo ya aina nyingi. Kuna kufiwa, kuna kuachika.
Kuna kupoteza mtaji. Ni msiba. Mtu anaongea peke yake njiani. Namsalimia Bwana asifiwe, anaitika marahaba, kwa sababu mawazo yanakuwa hayapo. Msiba. Katika shida, katika mapigo, katika vifungo, katika fitina. Fitina ni maneno ya kuchonganisha, na siku hizi huwa yamerohoishwa, yanafanywa kiroho. Mtu anakuja kwako anaanza na maombi, tuombe, lakini anachotaka kueleza nimkuta mama fulani, na yule mama wa kule chini anavaga vile vitenge maua yake yamepandana, na yule mama wa kule nani anavaga vile viatu vyenye soli moja inakuwa fupi, na huyu mama nani nikuta wanakusema vibaya sana, moyo wangu ukaumia. Ndio nimeona nije nikwambie ujiepushe nao, tuombe. Huyu akikutana na wale, ibada haipo. Lakini Mtume Paulo anasema katika fitina, katika taabu, katika kukesha, katika kufunga, katika kuwa safi, katika elimu. Mtu mmoja alisema wa Pentekoste, ukimpatia kitabu kipya ukaweka noti mpya za 10 10 umo katikati, ukimpa uje baada ya mwaka utazikuta hizo hela. Ni waaminifu sana katika kusoma vitabu. Ni waaminifu sana. Waaminifu sana, hawasomi vitabu. Ni waaminifu mno. Kwa hiyo hata ukiweka maarifa yoyote ya kumsaidia yataoza na yeye anaoza peke yake. Lakini Biblia inasema katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio unafiki. Unajua kuna upendo wa unafiki na upendo usio unafiki. Kuna mtu anakupenda sana lakini ana sababu. Na unafiki ni kujifanya usivyo. Kwa hiyo mkikutana anaweka meno yote nje, jamani. Furahi kukuona, Mungu akubariki. Ukimpa mgongo anamwambia mwenzake, shetani wa miguu hii huyu. Katika upendo usio unafiki, katika neno la kweli, kwa nguvu ya Mungu, kwa silaha za haki za mkono wa kuume na za mkono wa kushoto, kwa utukufu na kwa aibu. Ukisifiwa usivimbe kichwa, na wakikuaibisha usigombane, uwe yule yule tu. Asifiwe Yesu. Kuna Wakristo akisifiwa na mwendo unabadilika, na sauti inabadilika, na jinsi ya kusalimia inabadilika. Unaenda wapi? Huduma zote tunazofanya anafanya Roho Mtakatifu. Ndiyo maana swala la kuombea watu ni swala la kila aaminie. Kila aaminie. Na ishara hizi zitafuatana, tena zinakufuata. Sio unazitafuta, zinakufuata. Kwa kunenwa vibaya na kunenwa vyema. Kuna watu wanafikiri hawawezi kusemwa vibaya. We nani?
Yesu mwenyewe anasema vibaya, sembuse wewe. Mungu mwenyewe anasema vibaya mpaka wanamkataa. Mungu gani huyo? Itakuwa wewe. Na kwa watu wa dunia, ukivaa vizuri unaringa, ukivaa vibaya shomele, ukila vizuri wewe una anasa sana, ukiacha kula umevikosa, masikini, fukara wa mwisho. Katika kunenwa vyema na kunenwa vibaya, tujipatie sifa njema. Kama wadanganyao bali tu watu wa kweli, kama wasiojulikana bali tujulikanao sana, kama wanaokufa kumbe tu hai, kama wanaorudiwa bali wasiouawa, kama wenye huzuni bali siku zote tu wenye furaha, kama masikini bali tukitajirisha wengi, kama wasio na kitu bali tu wenye vitu vyote. Chumvi ya dunia. Wakikuonja wanapata ladha gani? Hakikisha hui kwazo la namna yoyote katika jambo lolote lile, popote ulipo, katika shughuli zako zozote, kwa gharama yoyote, ili maisha na utumishi wako viwe chumvi ya dunia. Katika hiyo Wakorinto wa pili, kirudi nyuma sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema hivi: kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema, hatulegei, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatunendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki. Sikia kipande hiki: dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Kwa maneno mengine, wafanya biashara wenzako wakikusanywa wakapita mtaa ambapo Mungu amefungua ofisi, anawauliza, na mfanya biashara mwenzenu ni mtu wangu, mnamuonaje? Watamjibuje? Unajua ndoa ni ya Mungu, wanandoa ni wapangaji. Kama Mungu akikutana na mke wako akamuuliza habari zako, atamuelezaje? Ikiwa Mungu atakutana na mumeo alafu aulize habari zako, dhamiri zitamwambia nini huyu Mungu? Dhamiri za watu wanaokuzunguka katika shughuli zako kila siku zinashuhudiaje mbele za Mungu? Utamu, uchungu, kuwasha au ukakasi? Zinashuhudia nini? Ukiamua kuwa Mkristo, kuwa Mkristo. Ukiamua kupaganika, paganika vizuri. Haiwezekani waganga wenye kienyeji wanakufahamu kama mteja wao, na unataka na Roho Mtakatifu na yeye akuorodheshe katika wateja wake. Haiwezekani. Haiwezekani. Wakati Paulo anamwandikia Tito katika waraka ule wa Tito sura ya 2 mstari wa 11 na 12, anasema hivi: maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Wakikuonja wanapata ladha gani? Katika Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 2 mstari wa 12, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 2 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Yesu akazungukwa sokoni, watu wana mawe, wanataka kumpiga mawe. Akaambia, mawe mimi ngojeni kidogo, katikati yenu anayenishuhudia dhambi ni nani? Wakatazamana wakasema, dhambi mawe ya nini? Unajiinua inua tu, jiinua inua tu. Wayatazamapo matendo yenu mema, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Tusimame.